Sio ndani ya wanajeshi wale wengine wote wa Israeli chini ya Sauli. Daudi ndio alibebeshwa jibu la kumuondoa Goliati. Sauli na Daudi. Daudi angerudi nyuma, wale jamaa wangekuwa mateka, wangeuawa wote. Sikiliza, wewe hicho unachokisikia ndani kukifanya ndicho Mungu amekupa kukifanya. Unapoacha kukifanya, hakuna kukifanya. Halafu unapoacha kufanya, usifikiri ya kwamba utapata matokeo chanya ya kesho yako. Daudi baada ya kumuua Goliati, historia yake na maisha yake na CV yake ikabadilika pale pale. Kuna jambo ambalo linataka kubadilisha kesho yako, limefungwa kwenye roho ambazo zinakukatisha tamaa. Halo, naomba usimame. Sasa tupate muda wa kuomba. Muombe Mungu atusamehe pale ambapo tulikata tamaa. Naomba tuje hapa mbele, ukija njoo na sadaka yako kabisa. Kama una sadaka wewe njoo tu. Dani njoo nisaidie tuipandishe mbali hapa juu. Njoo hapa mbele, tuje hapa mbele watumishi wa Mungu. Tupate muda wa kuomba. Karibuni hapa mbele. Kama una sadaka yako ishike kabisa, njoo nayo. Kama hauna njoo tu. Kule mtandaoni pia tunaingia kwenye maombi. Kama unatufuatilia, tuko hapa tunashughulikia roho za kukatisha tamaa. Inawezekana pengine hapo ulipo umekata tamaa. Unafanya biashara fulani umekata tamaa. Upo kwenye kazi umekata tamaa. Upo kwenye ndoa umekata tamaa. Kuna mipango ambayo uko nayo lakini umekata tamaa. Hujui unaelekea wapi. Hujui unafanya nini. Tushughulike hapa mbele za Bwana. Karibu. Karibu mpaka huko. Tushughulike hapa mbele za Mungu, tumwambie Mungu atuondolee hiyo roho. Atuondolee hao watu. Hao wakina Sauli. Hao wakina Sauli. Na tutaendelea kuomba ile eneo na wiki ijayo pia. Ijayo pia. Natamani kama kuna maeneo ya orodhesha kabisa kwamba ile eneo, ile eneo, ile eneo, ile eneo. Sababu kazi ya adui ni kuua kesho yako. Na sisi tuombe kwa ajili ya Mungu atufungulie kesho yetu. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu oh inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu oh yatupa kushinda.
yatupa kushinda,
Damu ya Yesu oh yatupa kushinda.
yatupa kushinda,
Damu yatupa kushinda.
yatupa kushinda, yatupa kushinda, yatupa kushinda, damu yatupa kushinda.
Yatupa kushinda. Yatupa kushinda. Damu inanena mema.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu
Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema. Amen. Basi weka mikono yako juu mbele za Bwana. Tumwambie Mungu yale ambayo hatujaweza kuyafanya kwa uweza wetu, hatujaweza kuyashinda kwa uweza wetu. Yeye Mungu atupaye kushinda, atupe kushinda. Kwa nini tunashinda na zaidi ya kushinda? Katika yeye atutiaye nguvu. Wako watu ambao wametukatisha tamaa kwenye masomo, Darasani, vyuoni, kwamba huwezi kumaliza, huwezi kutoka, hii kozi ngumu, huwezi kutoka, hii shule ngumu, huwezi kuvuka salama kazini. Tumwambie Bwana, yeye atupae kazi ya kufanya, yeye aliyeweka nia ndani yetu, aliyeweka malengo ndani yetu, akayatimilize katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mahali ambapo alikuwa ni pagumu kuvuka, tukavuka katika jina la Yesu. Maana ameniandaa mimi, amekuandaa wewe, tupate kupashinda hapa na tutashinda. Sema, Mungu Baba, wewe ni Mungu wangu, umeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako. Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nimesikia habari zako, nimesikia neno lako ya kwamba ziko roho ambazo kazi yake ni kutukatisha tamaa, kutukatisha tamaa, kuturudisha nyuma. Ziko roho ambazo kazi yake ni kutaka nione kama siwezi kufanya, siwezi kufikia malengo, siwezi kufanikiwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba toba kwa ajili ya njia zangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya mawazo yangu, mahali ambapo nilijiona sistahili, mahali ambapo nilijiona siwezi, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ambayo yamenivamia nikahisi siwezi kutoka, siwezi kupona, ninaomba toba juu ya madeni, ninaomba toba kwa habari ya uchumi, ninaomba toba kwa habari ya masomo, kwa habari ya kazi yangu. E Bwana, ninakuja mbele zako, ninasimama, ninaomba rehema kwa ajili ya maamuzi yangu, kwa ajili ya mawazo yangu. Kila ambapo niliwaza kushindwa, kila ambapo nilipokea mawazo ya kushindwa, e Bwana, kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya masomo yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya afya yangu, kila mahali nilipoona kushindwa, nasimama leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya kuzimu ambayo kazi yako ni kunikatisha tamaa, kunikatisha tamaa, ninakataa leo kukatishwa tamaa, ninakataa leo kukatishwa tamaa. Roho ya hofu, roho ya kukata tamaa, toka! Achia maisha yangu, achia mipango yangu, achia mipango yangu, achia mipango yangu, mipango ya kiuchumi, mipango ya kiuchumi, mipango ya kiuchumi, mipango ya maendeleo, mipango ya kielimu, kila mpango ulio mbele yangu wa kimafanikio ninakuapisha. Ewe roho ya uharibifu, toka! Achia roho ya hofu, roho ya hofu, toka! Achia roho ya magonjwa, toka! Achia. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, roho ya Sauli iniachie, roho ya Sauli kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu, juu ya afya yangu. Sitakufa, sitakufa, nitaishi, nitaishi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza mliopandwa na maneno ya watesi wangu, nguvu za giza mliopandwa na maneno ya watesi wangu, leo hii, leo hii ninawaondoa. Achia mikono yangu, achia fikra zangu, achia mawazo yangu, achia akili zangu, achia mwili wangu, toka, toka! Achia watoto wangu, achia wazazi wangu, achia familia yangu, achia biashara yangu, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najivua leo Roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya huzuni, kukata tamaa, najivua leo. Roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Sema Yesu, ninavaa silaha za ujasiri, silaha ya imani, silaha ya imani. Sema Yesu, ninavaa ujasiri, ninavaa ujasiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavaa ujasiri, ujasiri, ninavaa ujasiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavaa ujasiri, ninavaa ujasiri. Ushindi ni sehemu yangu, ushindi ni sehemu yangu, ushindi ni alama yangu, kushinda ni alama yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kushindwa sio sehemu yangu, kushinda ni sehemu yangu. Tangu sasa mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Walionikamata, walionizuia, walionionea, ninawapiga, ninawapiga hadi huko kijijini, hadi kijijini. Walioniandaa, walionionea, walionikandamiza wanapigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambaye alikamata hatima yangu, kila ambaye alizuia hatima yangu, anapigwa, anapigwa, anaachia hatima yangu, afya yangu, afya yangu, umri wangu, uchumi wangu, uzao wangu, watoto wangu, huduma yangu, wanaachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwenye ile eneo, hebu omba kwenye ile eneo, mwambie Bwana, ninateka vya kwangu, narejesha ujasiri, narejesha nguvu, nitaendelea mbele tena kwa ajili Bwana ni mwema. Hadi huko mtandaoni, hadi kwenye YouTube, hadi kwenye Facebook, hadi kwenye Instagram, kila mahali. Bwana ni nguvu zetu. Yeye ambaye ameweka hatima ndani yako, nenda ukaitimilize. Kama ni mwanafunzi, endelea kusoma. Kama ni mkulima, endelea kulima. Kama mfanyakazi, weka bidii kazini. Kama mfanyabiashara, ongeza maarifa. Waliokushikilia, waliokushikilia, waliokuonea, waliokukamata, hao ambao wamekukatisha tamaa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Sisi tunasonga mbele, hatukati tamaa, hatukati tamaa, haturudi nyuma, haturudi nyuma, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa achia kwa damu ya Yesu. Udhaifu achia kwa damu ya Yesu. Hebu jiombee eneo ambalo unasikia hofu, unasikia hali ya kufa kufa, unasikia kushindwa, sauti ambazo zinakuambia huwezi, kemea hiyo, kemea hiyo sauti, ni shetani huyo. Hata kama ndugu yako anakuambia hii ngoma ngumu, kemea kwa damu ya Yesu. Goliati ilikuwa ni ngoma ngumu, ikawa nyepesi katika jina la Yesu. Goliati ilikuwa ni ngoma ngumu, ikawa ngoma nyepesi katika damu ya Yesu. Kwa nini Daudi alimtazama Bwana? Endelea kumwambia Bwana, ninakutazama wewe, ninakutazama wewe, ninakutazama wewe, ninakutazama, sitashindwa tena katika damu ya Yesu. Sitalia tena, sitalia tena, sitaugua tena katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Una hiari uache kwenda kwa Goliati kumpiga ili mbaki wote watumwa, au mpige Goliati ili upate uhuru wa kwako. Kuna kitu ambacho ukikifanya kinakupa uhuru wa kwako, wa kwako na familia yako. Kuna jambo ukilifanya linakupa uhuru wa kwako na familia yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nguvu za giza toka, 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 hadi huko mtandaoni, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza ambazo zinawakatisha watu tamaa, toka kwa damu ya Yesu. Achia hao watoto, achia hao watoto juu ya masomo yao, juu ya masomo yao, fikra zao na mawazo yao. Achia hawa watoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia hatima zao, achia hatima zao kwa damu ya Yesu. Wape nguvu ya kusoma kwa bidii, wasiogope vitisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako na uweza wako na nguvu zako kwa damu ya Yesu, wajalie Bwana katika masomo yao, E Bwana, wape kufikia malengo kwa damu ya Yesu Kristo, na nguvu za giza na mapepo na vifungo na uadui havina nafasi. Toka, achia hawa wakina mama, achia hawa wakina baba, achia vijana, achia Wakristo, achia watu wa Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Sema, e Bwana Yesu, tunaliinua kanisa lako mbele zako e Bwana. E Mungu, iangalie hii madhabahu, liangalie kanisa lako. E Bwana Yesu, tazama juu ya kazi inayoendelea hapa kanisani, kazi ya ujenzi, kazi ya huduma. Sema Yesu, tunaondoa kila pazia, kila pazia linalozuia huduma yako, linalozuia kazi yako, kila uzito wa kihuduma, kila uzito wa kimaombi, tunakataa, tunakataa. Tunafungua malango, tunafungua malango, malango ya kanisa hili tunayafungua kwa ajili ya huduma. Watu wengi waingie malango haya kwa ajili ya jina lako. Tunafungua malango, malango ya kanisa na njia zote, na njia zote katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, tunawainua watumishi wako, tunawainua watumishi wako, Baba Kasisi kiongozi wa mahali hapa, na wote ambao wanamsaidia, na wazee wa kanisa na Wakristo wote walioko hapa, walioko mkoani, walioko nje ya nchi. Damu ya Yesu iwafunike, neema yako iwatunze, iwalinde. Tunakataa magonjwa, tunakataa vifo, tunakataa ajali, tunakataa mikosi na mafarakano na magombano na ndoa kuvunjika na roho za umasikini. Toka, achia kanisa, achia waombaji, achia Wakristo, achia kanisa, achia madhabahu. Roho za umasikini, roho za umasikini, toka! Kufukuzwa kazi, kufukuzwa kazi, toka kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwenye eneo. Baba, katika damu ya Yesu ninaomba e Bwana, kwa kila muumini wa kanisa hili, kwa kila Mkristo wa kanisa hili, ninamwombea baraka, namuombea baraka kama uishivyo e Bwana. Sadaka zetu ziwe ni alama mbele zako e Bwana. Sadaka ya kila Mkristo, sadaka ya kila muumini wa hili kanisa, sadaka ya kila mtu hata ambaye yupo kule mtandaoni, damu ya Yesu ifuatilie haki yake, ifuatilie kustawi kwake, ifuatilie maisha yake. Tunakataa roho za aibu, tunakataa kukatishwa tamaa, tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za mauti, tunakataa habari mbaya, tunakataa taarifa mbaya. Shetani, achia kanisa, achia waumini, achia Wakristo, achia parishi hii kwa damu ya Yesu. Achia kwaya zetu, achia waimbaji, achia wazee wa kanisa, achia wachungaji, achia watumishi, achia familia za watumishi katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tunawaombea wote ambao wanaingia mahali hapa, hata ambao hawaingii mahali hapa. Damu ya Yesu inene mema hapo nyumbani. Wewe ambaye unaumwa sana, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea neema mpya, endelea mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambaye unaumwa na uko hapa, pokea nguvu ya uponyaji, pokea nguvu ya uzima, pokea kufunguliwa. Hayo mapepo yaliyokamata kifua, hayo mapepo yaliyokamata tumbo, hayo mapepo yaliyokamata miguu, yaliyokamata mgongo, yaliyokamata kichwa, toka kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kichwa na vipanda uso, magonjwa ya mifupa na miguu, toka. Achia na watoto wetu homa za mara kwa mara, mafua makali, toka. Yes. Yes. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Shika sadaka yako mbele za Bwana. Shika sadaka yako, tumtolee Mungu shukrani. Mungu shukrani. Bwana Yesu, sadaka hii iwe alama ya ukumbusho. Sisi tulioko hapa na wenzetu wa mtandaoni pia, sadaka hii iwe alama ya ukumbusho. Sadaka hii tunaitoa ili kuwavuta wengi kuja kwako. Hatuitoi kwa ajili yetu, bali kwa ajili ya wale ambao hawako hapa leo. Bwana wakumbuke. Lakini pia kwa ajili ya wale wote ambao wamefungwa na vifungo vya giza na mahangaiko ya adui, tunaitoa sadaka hii katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu pia sadaka hii ikawe ni alama ya upatanisho kati yetu na wewe Mungu, ili tuyafikie malengo yaliyotuandaliwa, wala tusizuiliwe na adui juu ya mipango iliyo mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu bariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake, na hata asiyetoa pia, kila aliyefika mahali hapa, Bwana ukaseme naye. Kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Karibuni. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, oh, hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna kama nani, hakuna kama wewe, hakuna kama Yesu, hakuna kama Baba, oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama nani, oh, hakuna kama Baba, oh, hakuna kama nani, hey, hakuna kama Yesu, oh, hakuna kama wewe. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaondoka hapo, nyosha mkono kuelekea watoto wanaomuombea huyo binti kule, nyosha mkono. Bwana Yesu, tunanyosha mikono yetu hii, tunaunganisha nguvu za kiroho za kimbingu ili kushughulikia hizo nguvu za giza za kuzimu. Hawa waliomfunga huyo binti na kumtesa na kumuumiza na kuwinda juu ya hatima yake, Bwana, mikono hii iwe ni panga za moto kuua hizo nguvu za giza, na tunakamata malango yao yote na njia zao zote na nguvu zao zote, na tunawapiga upofu damu ya Yesu wasiwaone. Na tangu sasa, e Bwana, jeshi la malaika lishuke kumhudumia na watie nguvu wote wanaomuombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama tunatoka mahali kule kule nyumbani katika shughuli zetu na familia zetu, tunaomba tutangulie. Baraka zako na neema yako Mungu iende nasi. Maombi haya yakawe ni alama ya ushindi kwetu, na kila mmoja aendako akakuone wewe kwenye shughuli zake na kazi zake na biashara zake. Asante kwa ajili yetu ambao kule mtandaoni kwenye YouTube channel ya kanisa la Ubungo Anglican, kwenye Facebook na maeneo popote kule, Bwana neema yako pia iwajilie na uwabariki sana e Bwana. Tunaona kuna kanisa kubwa sana tufuatilia kwa mtandaoni, wapokee baraka sawa sawa, nasema tuko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa Mungu, ulinzi wa Kristo, ulinzi wa Roho Mtakatifu na neema ya Mungu Baba na neema ya Mungu Mwana ikae nanyi, nguvu za Roho Mtakatifu na Utatu Mtukufu ukawafunike na kuwalinda. Mpokee baraka za Bwana mnapoingia na kutoka. Bwana abariki kazi zenu, Bwana abariki mashamba yenu, Bwana abariki mifugo yenu, Bwana abariki ajira zenu, Bwana abariki familia zenu, Bwana abariki afya zenu, Bwana abariki malango yenu, Bwana abariki kizazi chenu, Bwana awatunze, Bwana awalinde, awaondolee hatari, awaondolee mabaya na kukataliwa na kutengwa na kuachwa na kusalauliwa. Bwana awainue na awaketishe panapo nafasi. Bwana awafanyie daraja la kuvuka kwenda ng'ambo ya pili ya mafanikio yenu. Bwana awaondolee kila kizuizi na kila kikwazo ambacho adui amekiweka kwenye kesho yenu, na Bwana awape kuiona alfajiri yenye pambazuko. Bwana awape kuiona asubuhi mpya yenye nuru mpya, yenye mwanga mpya, Tumaini jipya. Bwana yaondoe magonjwa kupitia vyakula na maji mtakavyovitumia. Bwana aondoe kila aina ya uteka kwenu na akafanye kuwa ni vichwa kila wakati mwingiapo na mtokapo, katika jina la Yesu Kristo ndio maana kuamini. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Shirikiane neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, shirika la Mtakatifu, kae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki. Niombe, hebu tuwe wajumbe kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wengine, tuwahadisie wengine, tuseme na wengine, tuwavute na wengine kwa ajili ya Bwana. Amen. Kwa neema Mungu, Ijumaa ijayo tutaenda kushughulikia hizi roho, tutaenda kuombea hili somo. Kwa endelea kuliombea hilo somo, endelea pia kuliombea na kanisa la Mungu. Mungu atubariki na tuwe na jioni na usiku mwema.